Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, kwa kipindi kirefu nimekuwa nikipiga kelele sana kupinga mambo ya uonevu yanayoendelea nchini Tanzania, hasa mambo ya uonevu wa kisiasa. Na pengine kwa kufanya hivyo nikaweka impression kwamba labda mimi nafanya demagoguery. Demagoguery kwa maana gani? Kwamba nampinga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tu ya chuki za binafsi au kwa sababu ya hulka ya ile inayoitwa kupinga tu for the sake of kupinga. Contrary to that, ambavyo wengine hawafahamu, lakini nina ushahidi hata wa video za nyuma kabisa wakati wa kampeni. Mimi nilikuwa nikimpenda Rais John Pombe Magufuli mara 10 zaidi ya Lowassa, mara 10 zaidi ya Lowassa. Hata kabla hajagombea urais akiwa waziri wa ujenzi na huko nyuma waziri wa uvuvi na kilimo nafikiri. Ndugu John Pombe Magufuli nilimfuatilia na nilikuwa kila nikitoka katika kazi zangu na shughuli zangu ninaenda kwenye mtandao na kutazama na kuangalia Magufuli amefanya nini. Kwa sababu Magufuli alikuwa ndio kiongozi pekee ambaye alinitia moyo katika viongozi wengi wa Afrika, wa Tanzania na hasa bara la Afrika, kwamba alikuwa ni mchapakazi na mtu ambaye ana tangible results katika uongozi wake. Na nilimpenda mara 10 zaidi ya Lowassa katika kipindi cha kampeni. Ila jinsi ya mizengwe na mvurugano wa kiaina uliotokea katika primary za CCM ulinifanya nione kwamba Tanzania inahitaji mabadiliko ambayo yatasababisha huko mbeleni tuwe na equilibrium ya kisiasa, kwamba chama chochote kikiwa na mgombea mzuri ambaye anawafaa wananchi bila kujali ni chama gani kinaweza kikashinda nafasi ya urais, jambo ambalo halikuwepo na hata kwa sasa pengine halipo. Ndilo nilikuwa nalitaka, wala si kwamba nilikuwa nataka ati CCM iuawe, iharibiwe, itokomezwe kama wengine wanavyotamani, kwa sababu wanaotamani CCM iuawe na kutokomezwa, kukandamizwa kwa wana CCM ni wapuuzi kama wale wale wanaotaka kukandamizwa kwa wanachadema au wanakafu. Kelele ambazo ninazipiga leo kupinga upinzani wa uonevu wa kisiasa, ingelikuwa Lowassa ndiye yuko madarakani au mwingine yoyote wa upinzani ndio yuko madarakani, labda kiongozi mwingine wa Chadema, let's say kama Mbowe ndio alikuwa rais na akawaonea kina Magufuli, akawaonea wengine wote wale wa CCM kwa kiwango ambacho wanaonewa wapinzani leo, vivyo hivyo kwa uchungu huo huo ningepiga kelele, kwa sababu hapa mimi siwezi kuwa mtu wa kuzungumza ati kwa sababu natetea Esther Bulaya au Halima Mdee au Godbless Lema apate shangingi lingine kwa ajili ya jimbo lake au vitu kama hivyo. God forbid. Mimi ninachotaka ni usawa na uhuru wa nchi na justice ya kijamii na ya kisiasa, kwa sababu kama wanaoweza kunifuatilia kwa nyuma, nilikuwa nikipinga sana police brutality, watu kupigwa na polisi katika shughuli zao au ziwe ni za kisiasa au zinginezo za kijamii pasipo sababu yote ya msingi, polisi kutumia nguvu isiyofaa kuumiza raia na pengine hata kupoteza maisha yao. Nilikuwa nikipinga zaidi, karibu miaka 10 imepita sasa, ikiwa sababu ikiwa hasa ni kwamba kila mwanadamu anakuwa na passion yake, na passion yangu kubwa ni kuona justice. Passion yangu kubwa ni kuona kwamba hakuna mtu anaonewa. Mimi ni mtu ambaye nikiona mtu anayeonewa it makes me feel like kama nina msiba, kama nimefiwa. And I didn't create myself that way. Hiyo ndio passion yangu. Na leo hii nampinga Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa vitendo vya uonevu na hila hila za kisiasa. Si kwamba ati na chuki naye binafsi. Kwanza kabisa kama ningelizungumza ukweli bila kuficha, bila unafiki, kwa sababu mimi na unafiki ni vitu viwili tofauti. Magufuli alikuwa na nafasi na pengine slightly bado nafasi hiyo anayo akichange mwelekeo, ya kuwa rais bora kuliko wote waliowahi kutokea Afrika, ya kuwa rais bora kuliko Mwalimu Nyerere, ya kuwa rais bora kuliko Nelson Mandela Na kuliko rais yeyote yule akina Masire, rais yeyote yule ambaye alishawahi kutokea kuwepo katika bara la Afrika. Na hii swala la kupigana na rushwa ilikuwa ndio passion yangu, ilikuwa ndio kilio changu. Swala la kuhakikisha watoto wanapata madawati mashuleni ilikuwa ndio kilio changu, ilikuwa ndio passion yangu. Swala la kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata madawa, wamama wanalala vitandani hospitalini, hawalali chini, ilikuwa ndio kilio changu, ilikuwa ni passion yangu. Na pengine hata kama Mheshimiwa Rais Magufuli ameona some video zangu za nyuma, ilikuwa ndio kelele zangu za siku zote. Swala la walimu walipwe mishahara yao kwa wakati, kwa sababu kuna walimu maskini hata suruali ya pili hana, walimu wa vijijini hata gauni hana, anavaa gauni hilo hilo miaka miwili miaka mitatu, na anaishi maisha ya shida, akienda kuchoma mboga kwa vijiji vya jirani ambavyo wanamruhusu kuchoma kisamvu au nini, lakini na kamshahara kake anacheleweshewa miezi mitatu hajalipwa. Haya mambo yametokea. It was painful to me. Sasa kama akitokea rais kama ambavyo anafanya Magufuli, maana mtu ambaye anasema Rais Magufuli kile anachokifanya ni kibaya ni mtu muovu, is like demonic. Mimi hata siku moja sijawahi kusema kwamba Rais Magufuli kile anachokifanya ni kibaya, na nijilaumu mwenyewe binafsi, labda katika kila nafasi ambayo nimekuwa nayo nikitumia kupinga mambo mabaya anayoyafanya, nimeshindwa ku acknowledge kwamba pamoja na hayo anafanya mambo mazuri sana, tena mazuri kuliko viongozi wengi walioko Afrika sasa na waliokuwahi kutawala Afrika siku za nyuma. Kwa hiyo hao wanaotukana tukana ni watu wa bendera vifuata upepo ambao wanashindwa kuelewa kwamba wanaompinga Rais Magufuli sio kwamba wanataka awe destroy, awe failure, ashindwe. Ni wanaotaka kwamba aache yale mambo mabaya ambayo pengine anasukumwa na wapambe, mambo mabaya ambayo atamkwamisha hata yeye mwenyewe binafsi na yatakwamisha juhudi nzima za taifa katika kuleta maendeleo na haki. Na let me say this, mara nyingi mtu unapokuwa na madaraka makubwa, kuna watu wa aina tatu. Kuna watu ambao they don't care whether you go forward or go backwards, watu ambao they care about their own business, na kuna watu ambao wako tayari kukufuata popote unakokwenda mpaka hata kama ungeenda kaburini. Wanapenda kukushangilia tu, ukifanya kosa wanashangilia, ukifanya sawa wanashangilia. Na kuna watu ambao ni maadui zako, they don't care ufanye jema wala ufanye zuri, wao watakupinga tu. Na kuna watu ambao wanaitwa pragmatic. Nilisema wa aina tatu, lakini wa aina nne. Watu ambao wako tayari kukukosoa ukikosea, na wako tayari kukupa mkono wa hongera na hata support pale unapofanya vizuri. Binafsi I don't care. I do care kwa sababu nilikuwa nataka equilibrium ya kisiasa Tanzania, kwamba itokee kwamba hakuna monopoly ya chama kimoja nchini kisiasa katika utawala wa nchi. Lakini in principle I don't care ni nani atakuwa rais wa nchi, kama ametokea CCM au kama ametokea upinzani, Chadema, CUF, as long as huyo rais atazingatia haki ya kila mwananchi mmoja mmoja, atazingatia utawala wa sheria, atajenga mfumo ambaye ambao hata kama akija kuondoka, maana siku moja ataondoka tu, hata kama akibadilisha katiba kwa ujanja na hila akitawala, hataishi miaka 100, atakufa siku moja, ataondoka. Na ningetamani kuona mfumo ambao rais anayetawala akiondoka, huo mfumo unasimamia serikali bila kujali uadilifu wa mtu, kwa sababu kama mfumo wa kibunge, mahakama na kisheria umekaa vizuri, hata kama rais akiwa legelege, still kukiwepo na rushwa, wala rushwa watashughulikiwa, kukiwepo na wazembe, wazembe watashughulikiwa, kukiwepo na watu ambao wanafanya hila hila na uonevu na kadhalika, nao pia watashughulikiwa na haki itakuwepo na maendeleo yatakuwepo. That is my passion. Lakini in short, hawa wanaofikiria kwamba ati kila anayempinga Rais Magufuli anamtakia mabaya, anamchukia kwa chuki zake binafsi, they are very mistaken. Kwa sababu I can dare to say there are very few people, very few people in Tanzania ambao walikuwa wanampenda Magufuli kuliko nilivyokuwa nampenda mimi. In short, nilikuwa mpaka wakati mwingine naogopa, it's like to worship him. This guy kwa karibu miaka 7 kabla hata wazo la kwamba sijui atakuja kuwa rais sijui kitu gani halipo, Nilikuwa ni kila nikitoka kazini nafuatilia clips za Magufuli, anafanya nini, amesema nini na vitu kama hivyo, na nilikuwa natamani hata kwamba siku moja aje kuwa rais. Kuna wakati ambapo waliunda group ya Facebook wanaita Magufuli for Presidents. I was one of them as a member in that group. So narudia tena, maana watu wengi wanafikiria mimi ni Chadema, au sio anatumwa akisema kama situmwi na mtu yeyote. Kabla ya kuwepo kwenye mambo ya kabla ya uchaguzi kuwepo Tanzania, sio kitu gani wa 2015, nilikuwa siku zote napiga harakati za kutaka justice, kupinga police brutality. Hata pengine mheshimiwa rais aliyepita, Rais Kikwete, atakuwa ameona baadhi ya video zangu nilizokuwa nakemea au kuzungumzia masuala ya uonevu wa kisiasa na police brutality. Sasa anyway, naweza kusema and being record, mimi binafsi nilikuwa nikimpenda John Pombe Magufuli mara 10 10 zaidi ya Lowassa. Sikutaka 2015 Chadema washinde au Ukawa washinde kwa sababu ati nilikuwa na mshabikia Lowassa kama mtu asiye na kichwa, kama kuku aliyekatwa kichwa. Nilikuwa nataka Ukawa washinde kwa sababu nilikuwa nataka baada ya hapo wa maintain equilibrium ambayo baada ya hapo Tanzania itakuwa ni nchi ambayo chama chochote kinaweza kushinda uchaguzi mkuu. Why do I say so? Ingekuwa kama Simba na Yanga in Tanzania. Simba miaka yote tangu mwaka 70 wanashinda tu ligi kuu, wanakuwa ndio washindi. Nani hata angeenda uwanja wa Taifa kwenda kutazama mpira? Au ingekuwa Gor Mahia na AFC Leopards Kenya. Wangekuwa Gor Mahia au AFC ndio wanaoshinda miaka yote tangu miaka 70, ndio washindi tu. Wenzao wanashinda siku zote. Mwishoni unaweza kusema something is wrong here. Nobody will ever have passion for football. So is boxing. Akitokea mpigana boxer mmoja katika nchi ambaye kila siku yeye unajua, yani wewe unajua, you know the result before even you go to watch it. Why should you go there? Sasa hayo ni michezo tu. It's just michezo ambayo unaangalia na kuondoka. But when it comes to the country, it is more serious than that. Inawezekana vipi chama kimoja kinatawala nchi miaka 20, miaka 25, miaka 30, miaka 35, miaka 40, miaka 45, miaka 50, miaka 55, miaka 60 na hakuna kingine chochote ambacho kinaweza kutawala? Je, ni kwamba hata hivyo vingine havina watu ambao ni makini na wana uwezo wa kutawala? No. Something is wrong in the system. That is what I wanted. Na hiyo ingesaidia sana maendeleo. Kwa sababu gani? Kwamba chama kinachoondolewa madarakani wakati wa uchaguzi mkuu kinajizatiti zaidi, kinajikagua zaidi na kuona what they did wrong, na kinabuni mikakati mingine zaidi ya kuweza kushinda, lakini at the same time sio tu kushinda, kufanya mema zaidi kwa wananchi, kufanya maendeleo kwa haraka zaidi, kwa ufanisi zaidi, ili waweze kuondoa wale wengine madarakani. Na kile kilichopo madarakani pia, wakati kikiwepo pale, kinaogopa kwamba kikifanya uzembe, kikiachia rushwa ikishamiri, kikiachia watu wasipotendewa haki, kile kilicho chini pembeni kitawaondoa. That is what I wanted. I don't care about CCM, I don't care about Chadema, I don't care about CUF. Nachotaka ni kwamba kuwepo na haki ya kisiasa katika nchi. Na wanaomshabikia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wengine pengine wanafahamu haya, lakini walio wengi wanashabikia tu as if uongozi wa nchi ni kama Simba na Yanga au Arsenal and whatever the, maana mimi siangalii mambo ya mipira. But the point is, sio kila anayempinga John Pombe Magufuli ni demagogue au anataka tu kumpinga for the sake of it. Mimi namsifu sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kusaidia hospitalini wamama waliokuwa wanalala chini, akaenda pale akahakikisha vitanda vinapatikana. I was so happy that day. Magufuli started very well, lakini I don't know what kind of element got into his state house ilianza kusababisha kukaa na mambo ya kukomoa watu, kuonea watu, kutenda mambo ya hila ya kisiasa. Hiyo ndio iliweka sumu katika utawala wake, na if he can get rid of that poison, he has the chance. Sasa hivi maskini imebaki muda mfupi sana, but he has the chance ya kuwa rais bora kuliko wote Afrika. But not only that, kama Rais Magufuli angeendelea vile alivyoanza zile wiki chache zake za uongozi, Alipopata urais, angeendelea vile. Na haya mambo ya kamata kamata, kufanya nini si nini, hakuna kufanya mkutano kwenye jimbo gani, kwa sababu these people will make, people can make their noises. Wao unafanya mambo ambayo ni sahihi. The citizens will be the judge. I am sure Magufuli asingekuwa hata na haja ya kupiga kampeni 2020. He would have won without a campaign. But today, even if he win, what kind of happiness will he have? Kwa sababu atakuwa ameshinda akijua alishinda kwa kutumia turufu, kwa kutumia nguvu ya kusuppress wengine. But angelifanya mambo yale ambayo alikuwa anafanya pale mwanzoni, Magufuli asingekuwa hata na haja ya kupiga kampeni. Labda angesalimia tu wananchi wakati wa 2020 na angeshinda. So I just want to challenge these people wanaopenda kuona kila mtu anayepinga jambo ambalo anafanya Magufuli. Magufuli anafanya everything really good things, but mambo ya media stunt, mambo ya media manipulation, mambo ya kuonea na kukamata kamata ovyo wapinzani, those are the things which ni dosari kubwa sana katika utawala wake, na kutaka ku control mahakama na bunge. That is extremely a black spot, big black spot in his administration. Na labda in finishing I can say this, nimekuwa nikijaribu ku voice my objection kwenye mambo ambayo yanaendelea katika administration ya Rais John Pombe Magufuli through Jamii Forum, through Instagram, through YouTube, by using almost 200 to 2500 posts. Hakuna hata moja ambaye nilitaka kuonyesha kwamba namdharau, kwamba nina chuki naye binafsi. But lately I thought kama ataweza kupata feedback ya kuonyeshwa kwamba hata haogopwi na haheshimiwi, labda anaweza aka stop na kufikiria kwamba anakoelekea ni sahihi au sio sahihi. Na at the same time I was extremely depressed by the things I see. Akina Esther Bulaya anawekwa rumande, nusu afie hospitalini, no, nusu kufa kwa sababu ya sababu za kijinga tu za mtu kukamatwa na kupelekwa rumande, hana kosa lolote, za sababu za kisiasa tu. Na mambo mengine, unavyokamata mtu ana watoto, ana mke, ana watoto, kwa sababu tu eti ameongea, ni uhuru wake wa kuongea, you are causing more trouble than you think. Sumaye kanyang'anywa shamba lake. That old man could have died from heart attack. Kwa sababu kunyang'anywa ng'ombe, mtu katika uzee wake hana tena nguvu za kuanza upya, kunyang'anywa ng'ombe zake, kunyang'anywa shamba lake, kunyang'anywa mazao yake na nini, it is a serious matter. So nilikuwa extremely, extremely in a very bad emotion, and that's why I used a language which my intention was not dharau, but my intention was to show kwamba hizi vitu vinaenda kusiko. Lakini I do not want to appear kwamba nina dharau kwa Mheshimiwa Magufuli au na chuki binafsi, and for that I apologize kwamba I used the wrong, no, I cannot, ni lugha nayoielewa mwenyewe na naikubali, lakini wakati mwingine understand the personal understanding of issues should not dictate the larger society. Mimi ninaelewa kuna wakati wa kutumia lugha ambayo ni forceful, lakini kwa sababu jamii haielewi na haiko ready, labda pengine yeye mwenyewe Rais Magufuli anaweza akaelewa, kwa sababu I believe he's a person who capable to understand beyond the borders of intellect, lakini pengine wengine wengi sana wataelewa, na kwa sababu hiyo ku degrade me kama mtu wa ovyo tu. Kwa sababu hiyo naomba radhi kwamba Magufuli is not a dog. He's just a misguided politician, very good one, who could have done the, who knew, who knows better. And my intention is to make it possible for him to choose the best for himself and for the country. Asanteni sana.